Asante sana. Habari za wakati huu. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika siku hii ya leo tunapokwenda kuzindua msimu wetu wa tatu wa Wape Tabasamu tukishirikiana na M Mama. Pili, tungependa kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kufika. Mmeitikia wito wetu, mmetukimbilia kwenye jambo letu, tunasema asante sana. Kama ambavyo tunavyofanya kila mwaka baada ya mwisho wa msimu wa ligi kuu ya NBC kutamatika, huwa tunakuwa na jambo la kurudisha shukrani kwa jamii ambayo inatuzunguka, ambao wamekuwa ni wanatusupport na wanasupport wachezaji wetu kwa msimu mzima. Hivyo basi kwa sasa tumekuja na msimu wetu wa tatu ambao unakwenda na kauli mbiu ya mama na mwana hakuna vifo tena. Naomba kidogo nielezee vitu ambavyo tutakwenda kufanya kwa msimu huu wa tatu, then nitamkaribisha mwenzangu atakuja kuendelea mbele zaidi. Kwa msimu huu tunashirikiana na wadau ambao watakuja kuzungumziwa na mwenzangu. Tunakwenda kushika tena jamii kama ambavyo tumezoea, na round hii tunarudi tena kwenye upande wa afya ya mama na mtoto, na tutakuwa na activities ambazo tutazifanya kuelekea siku ya kilele ambayo ni tarehe 22 mwezi wa 6, kwa maana ya Jumamosi ya wiki ijayo. Activities ambazo tutafanya, tutakuwa na bonanza la wanavyuo ambalo litafanyika katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, ambapo itafanyika siku ya Jumatano. Then tutakuwa na maandamano ya madereva wa bodaboda mkoani Morogoro ambayo yatafanyika hapo kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha masuala yote ya uzazi na afya ya mama na mtoto. Naomba nimkaribishe Manager George Job aweze kuendelea na mengine. Asante. Karibu.
Asalamu alaykum. Na Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa mwitikio wenu, na kama mnavyofahamu ni msimu wetu wa tatu wa Wape Tabasamu, na wahusika wakuu tayari wanafahamika as usual, lakini wanasema ukiwa na watoto usitaje majina, wanataja kwa idadi. Vijana wangu wote wanashiriki kwenye hiki, na nashukuru kwamba we are proud tunafanya kitu kwa ajili ya kurejesha kwa jamii baada ya msimu mzima. Tumeendelea kujikita kwenye afya ya uzazi, mama na mtoto, kwa sababu vifo vinaendelea kuongezeka, na kwa msimu huu wa tatu mtaona tumeshirikiana na M-Mama, na watu pengine watakuwa wanajiuliza M-Mama ni nini au ni kitu gani, nao wana deal na hiki ambacho sisi tunaenda kukifanya zaidi kwa msimu mwingine tena. Afya ya mama na mtoto. Unajua vifo na mama wajawazito pia kupata changamoto za uzazi imekuwa ni nyingi sana. Kwa kupitia M-Mama tunahamasisha watu kutumia M-Mama kupitia michezo, na hili ni jambo la msingi sana. Najua baada ya hapa kila mmoja ataenda kufahamu M-Mama ni huduma gani na kwa nini inatolewa, lakini mostly ni kwa ajili hiyo. Mratibu hapa ametangulia kueleza activations ambazo zitafanyika kuelekea kwenye msimu huu, na msimu huu wa tatu tumetaka uwe tofauti kwa sababu misimu mingine yote miwili ambayo imetangulia haikuwa na activations zozote ambazo zinaambatana. Lakini kutokana na kile ambacho tumekuwa tunaendelea kukifanya na kugusa jamii, watu wengi wametamani kuendelea kushiriki katika namna moja au nyingine, na ndio maana tumeamua kuwa involve kwenye msimu wa tatu. Ikiwemo wanavyuo ambao nao wametamani kuunga mkono jambo hili ambalo tunarejesha kwa jamii, lakini pia afisa usafirishaji maarufu bodaboda nao wametamani kuendelea kushiriki, na ndio maana pia tunashirikiana nao mara hii. Kwa hiyo tutakuwa na activation ambazo zinaanza kuanzia siku ya Jumatano, Alhamis, Ijumaa mpaka Jumamosi. Kwa hiyo hii kidogo iko tofauti, harakati zitaanzia kuanzia Jumatano ya wiki ijayo pale Morogoro. Tunawakaribisha wote, lakini pia niendelee kusema au kutoa wito kwamba tunakaribisha wadau wengine ambao wanatamani kuendelea kuunga mkono harakati ambazo tunazifanya. Lakini kabla sijaenda mbali sana, niendelee kuzungumza azma yetu ya msimu huu. Lengo letu kubwa msimu huu ni kufanya major renovation, ukarabati mkubwa kwenye jengo la maternity complex ambalo liko kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro. Tunajua linahudumia idadi kubwa sana ya wazazi wapya na kukaribisha watoto wapya duniani. Kwa hiyo linahitaji ukarabati mkubwa sana kwa sasa, na kushirikiana na wadau wetu M-Mama, tutaenda kufanya kile ambacho tunahitaji kukifanya, kufanya ukarabati mkubwa wa maternity complex. Kwa hiyo tunaomba na wadau wengine waendelee kuunga mkono juhudi zetu, kwa maana ya kwamba kushirikiana nasi. Tunaendelea kukaribisha wadau wengine, makampuni, wafanyabiashara binafsi, lakini na mtu mwingine yoyote wa kawaida ambaye anaweza kaguswa na hizi movements, naye tunamkaribisha sana kujiunga nasi. Kwa hiyo Sidhani kama nitakuwa na mengi sana ya kuendelea, ni wakaribishe wahusika wakuu nao wapate kuzungumza, kwa maana ya kwamba Kibwana pamoja na Dickson na makocha wao waeleze wamejiandaaje. Sisi tunazungumza zaidi kwenye masuala ya kiutendaji, lakini kwenye swala za burudani zilizoandaliwa kwenye tamasha, nadhani hilo ni eneo lao wao kueleza wametuandalia mchezo wa aina gani na utakuwa tofauti kwa kiasi gani kati ya huu na ule msimu uliopita. Wote tunafahamu katika misimu miwili iliyopita, sasa hivi ni kama mzani umebalance moja moja. Kwa hiyo tunaenda kupata msimu wa tatu ambao unaweza kumpeleka mtu kuwa mbele. Na hii naweza kusema kama ni judgment day. Kwa hiyo hii ni wape tabasamu season 3 na Mama Judgment Day. Naweza tukaita hivyo rasmi. Karibuni. Nitaanza na Kibwana.
Kwa upande wangu mpaka sasa hivi timu yangu inaendelea vizuri kwa 90%. 10% zilizobaki ni wachezaji kufika eneo la tukio. Tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi. Mimi kama kiongozi wa timu Kibwana, timu yangu ipo vizuri na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo Watanzania, wana Morogoro wote waje washuhudie burudani nzuri kutoka kwa Kibwana. Nadhani msimu huu ni msimu wangu wa kushinda tena kama ilivyo awali. Kwa hiyo tunawaomba wadau, tunaomba serikali ituunge mkono kutusapoti katika hili jambo, kwa sababu hili jambo sio la kwetu tu mimi na Diki au na watu wengine. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi waje kutupa sapoti. Pia mechi hii, tulia basi babu. Mechi hii mimi kama Kibwana nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo wote mashabiki wa timu Kibwana waje washuhudie burudani nzuri. Asanteni sana. Nifungwe.
Habari za saizi. Mimi kama kiongozi wa Team Dickson Job, kwa upande wetu tumejiandaa vizuri mpaka wakati huu na mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri kwa upande wa timu yangu. Kikubwa tunaamini katika msimu huu pia tutaweza kutoka na ushindi katika mchezo huu ambao utakuja mbeleni, kwa sababu tuna kiu ya kufanya vizuri. Ukizingatia katika mchezo uliopita kuna mambo kidogo mimi na mwalimu wangu tuliyafanya ili kuweka tu balance. Unajua mtu ukimfunga nyingi alafu mwisho wa siku tena kuna msimu mwingine ambao unakuja, ina maana inapunguza ile morali ya ule mchezo. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo tuliyafanya tukafanya mchezo uende kuisha kwenye penalti na tukapata matokeo mazuri. Lakini kwa msimu huu tunahitaji kuua, msimu huu tunaua kabisa. Au unasemaje picha? Mapema. Kwa msimu huu sisi tunaua kabisa. Kwa hiyo ningependa kuwaomba mashabiki zangu wa Team Dickson Job wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri wa kuburudisha na ni mchezo ambao utakuwa na matokeo mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo kikubwa ningependa kuwaomba wana Morogoro na Watanzania wote kwa ujumla na wadau wa mpira wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi katika uwanja wa Jamhuri, waje kuangalia mchezo mzuri na tutapata matokeo mazuri katika timu yangu. Lakini ningependa kuiomba serikali, wadau, wanamichezo na wafanyabiashara waweze kutushika mkono, tuweze kutusapoti, kwani hili jambo sisi pekee yetu hatutaweza. Tunaomba ushirikiano wao na tunaamini wataweza kutusogeza pale ambapo sisi tuna malengo ya kuifikisha ili jambo letu. Lakini yote kwa yote, ningependa pia kuambia wadau kwamba kwa msimu huu kuna vitu vingi ambavyo tumeamua kuvirekebisha na kuviweka sawa ili tuendelee kulifanya tamasha letu liweze kuwa kwenye ubora wa juu. Kwa hiyo ukiangalia katika misimu miwili ya nyuma huwa tunafanya tamasha letu katika siku ya Ijumaa, lakini tumechagua siku ya Ijumaa, kuna jambo fulani ambalo tutaweza kulifanya katika mkoa wetu ambalo ni jambo la kiburudani ambalo tutafanya kama party ya kufungua mchezo wetu ambao utachezeka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba hata nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, kwa wale ambao watapata nafasi katika siku ya Ijumaa waweze kujitokeza katika mkoa wa Morogoro. Kuna party ambayo itafanyika pale, lakini Jumamosi ndio utakuwa mchezo rasmi. Yote kwa yote tungependa mjitokeze. Nawashukuru sana, na msimu huu utakuwa mchezo bora na mzuri na tutapata matokeo mazuri pia. Asante.
Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Ali Shaaban Kamwe, ni kocha mkuu wa team Dickson Job. Kama mnavyoshuhudia hapa mbele, tulitarajia pia kuwa na kocha wa timu Kibwana, lakini nafikiri awamu hii wamejiongeza mapema kwa sababu awamu ya pili Kibwana alikuwa na makocha wakuu watatu mwaka jana. Alikuwa naye Abdul Mshindo Mkeyenge, alikuwa naye Kibwana Matokeo, Alikuwa naye Godlisten Anderson Chicharito. Tukapata taarifa za kiintelijensia amefukuza wote baada ya sisi kumkanda mwaka jana. Kwa mwaka huu akateua kocha mwingine kutoka Mbande. Nafikiri mnaona umbali kutoka Mbande mpaka hapa Rotana. Sio kwamba amechelewa. Kocha huyu wa msimu huu ambaye atakuja kumtamka mwenyewe, nafikiri amejiongeza kukwepa aibu ambayo amekutana nayo tarehe 22 pale Jamhuri Morogoro. Kwa hiyo kimsingi hii mechi ina kocha mmoja tu. Alafu ina timu nyingine ambayo ina wachezaji haina kocha. Hii ni taarifa rasmi. Mechi hii ina kocha mmoja na ina timu nyingine ambaye haina kocha, ameshakimbia. Sasa sisi kama team Dickson Job, amezungumza vizuri hapa kiongozi wangu. Na huu Job unajua kwenye klabu anakuwa captain. Kwenye timu ikibadilika ikiwa team Dickson Job anakuwa Ghalib Said Mohamed GSM. Ikibadilika anakuwa GSM. Tajiri wa upande wa pili ndo huyu. Lakini sisi team Dickson Job tunaye Ghalib Said Mohamed hapa.
Sawa.
Na usajili ambao GSM ameufanya awamu hii, juzi kati alinidokeza jambo akaniambia, mchekeche Kibwana, tangaza kama tumemchukua Azizi tuone watakuwaje. Na kweli ilisaidia, tukaona Azizi katoka, huyu katoka, wamepaniki, atakutibia mchezaji wetu atakufanya fanyaje? Lakini sisi tulikuwa tumesoma Cuba, tulikuwa tumeficha kwanza wachezaji wetu, tumuingize huyu Chaka, tujue line up yake ikoje. Akatutajia pale sio Kisinda, sio nani, sawa. Sisi vyuma tulivyokuwa navyo msimu huu, nafikiri ndio msimu wa kipekee ambao wakazi wa Morogoro ambao waliipata ligi kidogo msimu huu, football walipata kidogo pale Jamhuri. Tunapeleka team Dickson Job, timu kweli, timu ambayo ingeweza kwenda kushiriki hata AFCON, na sio kushiriki, kwenda kushinda, kwa sababu tumehakikisha kwa hela nyingi za Dickson Job. Pacome Zouzoua ameghairisha likizo yake ya kwenda Ivory Coast, amebaki. Hela hizo. Huyu kambakisha Shiza Kichuya, huyu kambakisha Pacome Zouzoua, amekatisha livu yake.
We, mwambie cheza mchezaji wa timu gani?
Umeelewa bwana?
Aache mambo yake.
Alikuwa anakwenda Ivory Coast, kaambiwa baki.
Baki.
Hajaishia hapo. Kuna mchezaji ametoweka kwenye football miezi 5, hajulikani yuko wapi, chuma kimempata. Miezi 5 hajulikani yuko wapi huyo mchezaji. GSM kaenda kumuibua Dickson Job, na akaniambia kwenye mechi hii, mbona za kuogopa?
Niogope na nini babu?
Namba 9 wetu ni Prince Mpumelelo Dube. Nadanganya?
Niko sahihi kabisa.
Nataka useme na wewe ili wakikosekana Watanzania wajue tajiri umefeli.
Sawa.
Namba 9 yetu ni Prince Mpumelelo Dube. Tajiri akaniambia kushoto. Wing midfielder kushoto. Tajiri akahakikisha huyu mchezaji aliondoka muda mrefu. Tajiri akaambia tarehe 22 chuma kitakuwa kipo Morogoro. Triple C. Clatous Chota Chama. Halo. Hem, turudie hapo. Triple C. Clatous Chota Chama. Jina la raha kuitamka hili. Anakuja Morogoro, Team Dickson Job. Pacome, Prince pale, Chama ipo huko. Huyu tulimwambia tunamtaka Azizi, akajaa, akajua kama ndo kashabomoa timu yetu. Kwa hiyo timu yake itaundwa na hao. Azizi, kidogo Shiza, kidogo nani yule?
Ah. Mbona semea?
Fuli Zuri Maganga, Midfielder hapa chini. Umekamilika usajili wa midfielder wewe? Nilimwambia nataka hapa chini hapa kwenye namba 10 hapa niletee yule mtoto wa Tabora United. Nani anaitwa yule? Najim Musa. Nimemweka pale Najim Musa kwenye kundi hili la Kambale hawa, nimemuongeza pale. Aje achote maufundi pale. Alafu central striker wangu naye sajili maisha ile. Central striker wangu ukimtoa Najim namba 8, namba 10 yetu pale. Hii tumepambana kweli kweli hii.
Sababu haikuwa rahisi. Hii tumepambana kuhakikisha namba 10 yetu inacheza hii mechi. Kwa sababu ilibidi tutume maombi kambini, tuongee na maafisa wa polisi huko, tufanye process nyingi aruhusiwe kutoka kambini aje kwenye hii mechi. Namzungumzia sasa huyu kocha mwaka jana ameingia. Huyu ndio kocha aliyefukuzwa, ndugu zangu waandishi wa habari. Namba 10 yetu ni Samson Mbangula Falcon. Kwa hiyo ina Dube ina Mbangula. Yaani juu imo chini imo. Wewe kipako ulisema nani?
Tulia
Mwambie kwamba timu yetu ina mtu anapiga vichwa, ina mtu anapiga chini. Kwa hiyo 9 Prince Melo Dube, 10 yuko Falcon Samson Mbangula. Kulia yuko Pacome Zouzoua, kushoto yupo Clatous Chota Chama. Hatushindi AFCON hapa. Wakazi wa Morogoro tumewaletea burudani kwa sababu yenu. Ningeweza kutaja timu nzima hapa, lakini tajiri ananibana bwana, utamaliza exclusive, acha kwanza. Hapo kwenye namba 6 na ukuta wetu ule. Hii yote inafanywa kuhakikisha wakazi wa Morogoro wanakwenda kupata burudani, na nyie mkiwa mnapata burudani, sisi tunafanya mauaji kwa Kibwana. Amezungumza vizuri captain, mwaka jana ilimlazimu atoke uwanjani Dickson Job, akamfata Msheri akamwambia, mwambie kocha tushaongoza 2-0. Kwa hasira alizokuwa nazo akiongeza watu tutaua hii tamasha. Goli zikafika 5, 6, 7, tamasha likafa. Kwa tukafanya sub, tukapunguza mabeki wote kama nakumbuka, tukaingiza washambuliaji. Ndio mechi ambayo tulimuingiza nani kipindi cha pili? Watangazaji wale wa wapi wale? Tukaingiza pale. Ili mradi Kibwana aweze kusawazisha yale magoli. Akasawazisha ikawa 2-2, tukaenda kumshona kwenye penalty. Sasa kwa sababu alihisi kwamba lile jambo tulilifanya kwa kukosea, haikuwa mipango yetu. Mwaka huu lile kosa haliwezi kujirudia. Mwaka huu tunakwenda kumaliza mechi na ikibidi tamasha life life, lakini lazima tumshone. Natoa ahadi, goli zisipofika 3, natoa ahadi, goli zisipofika 3, na hii penta asihusishwe, penta awekwe pembeni, tucheze mpira. Natoa ahadi, goli zisipofika 3, uje na mkataba wangu nijiuzuru pale pale uwanjani. Zisipofika 3 mimi naacha hii timu pale pale, kwa sababu hakuna sababu kama bosi kaniletea watu wote hao mimi nisimshone huyo goli kuanzia 3. Mtu kama Dube ana hamu na mpira, ukimpa dakika 45 nakupa kamba 3 peke yake. Mbangula ndio usiseme, ndio viwanja vyake. Mara ya mwisho amecheza Morogoro, mnakumbuka? Falcon mara ya mwisho ameingia Morogoro, mambo yalikuwa mazito. Niwaombe wakazi wa Morogoro, burudani hii inakuja kwa ajili yenu, na mwaka huu waandaaji wamekuwa wabunifu, na nimesikia pia waandishi mmealikwa, japo nilikuwa sijaelewa kwamba ule mwaliko wa Ijumaa kwenye mkesha afu asubuhi kazi. Hii imekaa kidogo kiufundi. Ndugu zangu waandishi, mmealikwa kwenye mkesha afu kesho yake mechi. Kwa hiyo tutakesha afu kesho yake mechi. Sasa ibidi kidogo idavuliwe, tunakesha wapi? Party wapi? Wasanii gani? Mtuelezee vizuri, maana unajua ukisema leo kuna kukesha afu kesho mechi, sisi watu wa mpira kidogo mnatufikirisha. Mkesha huu kwa Mamposa, yani tuelewe mkesha huu mkesha gani? Mtuelezee vizuri hapa kidogo na burudani za wasanii tutajie, tujue kama tunasafiri Ijumaa. Maana unajua kuna kusafiri na kusafirisha. Tujiandae. Kama utasafirisha bana nguo, nasema nguo, kama mabegi yako mengi ukayapeleka kwa sababu ya kukaa mpaka Jumapili. Kama unaondoka Ijumaa, mabidi uondoke na nguo za kutosha. Au uongo sana dede? Usafirishe mabegi kutoka Dar es Salaam uende nayo Morogoro. Ukae pale. Sasa mbona ukae mpaka Jumapili maana yake, si ndio bwana? Kwa hiyo mtuelezee vizuri tunakesha wapi? Tupate uelewa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, tunawakaribisha sana pia Jamhuri, lakini pia nyie mwe mabalozi wazuri wa hili tukio kuanzia leo ambako limezinduliwa, basi mlibebe, kwa sababu kinachokwenda kufanyika hapa ni kwenda kusaidia mama zetu na wadogo zetu ambao wanahitaji msaada wetu. Huenda hauna nafasi au hujajaliwa kipato cha kutoa msaada kwa wakina mama, lakini kupitia kazi yako kuhabarisha umma juu ya tukio hili ukavutia watu wengi zaidi kushiriki, ukaleta sponsors wengine zaidi, na wewe ukawa umetoa mchango wako, na Mwenyezi Mungu akuandalia malipo siku ya mwisho. Kufikia hapo nasema asante na tunawakaribisha Morogoro siku ya tarehe 22.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana huu ndugu zangu waandishi wa habari na watu wote mliokusanyika hapa. Samahani kwa kuchelewa, na hii inatokana
Sijali, tunajua unakaa mbali.
na ibada zetu za Ijumaa kama mnavyoelewa. Mimi naitwa Kibwana Juma Matokeo, ni mwenyekiti wa hili tamasha Wape Tabasamu. Nafikiri mdogo wangu Ali na kila mtu aliyokuwa hapa wamejaribu kuelezea kwa kina dhumuni na nia thabiti ya kwa nini tunafanya hili tamasha, na hasa zaidi kuangalia kwa upendeleo kabisa ndugu zetu akina mama, dada zetu, wadogo zetu na wake zetu, ndo mara nyingi wanakuwa na challenge nyingi sana katika maisha yao na kiujumla ulimwengu huu, kufikia kule ambapo tunapotaka kufikia. Bila wao kwa kweli hatuwezi kufika. So tunajaribu kukaribisha, kuwaleta watu wote wanaotokea maeneo yote na hasa Morogoro, kwa sababu Morogoro hili jambo ni la kwao. Kwa hiyo tunajaribu kusogea karibu sana na wao, tukiamini wanafahamu kila kitu. Kwa hiyo kuja kutoa michango yao ya hali na mali kuweza kufanikisha tamasha hili. Nimesikia hapa Ali anataja kikosi chake kikubwa sana cha kutisha sana, na hakika hicho kikosi kama kinatajwa mdomoni ni lazima huwezi kuona kwamba unaweza kupata ushindi. Lakini usajili wake aliofanya last time ulikuwa na wachezaji wazuri wengi sana, na mimi nikiwa kama kocha pale niliustadi sana ule mchezo. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kipindi cha pili sisi tulifanya hesabu mbili tu ambazo zilibadilisha matokeo yote. Tuliona kule kuna Mayele, sisi tukaingiza Ninja. Baadaye tukamuingiza Twaha Kiduku, basi ndio ngoma ilipoishia hapo. Sasa yeye anakwenda na majina, sisi technically tunaangalia sehemu gani nini cha kufanya.
Sasa kustaafu au?
Kwa hiyo ninaweza kusema kiufundi vitu havitaweza kubadilika. Yeye atawataja wachezaji wake wote ambao wamewataja, lakini sisi tutakwenda kusimamia misingi ile ile kuhakikisha kwamba hatutapoteza mchezo huo na tutaendelea kuwa vinara katika shindano hili, na tunafikiria kuwepo na medali na kombe ili kuendelea kuweka hizi rekodi. Huyu bwana asije akawa baadaye anatusumbua sumbua, ilikuwaje? Hebu kumbuka, hebu tukumbushe, na sisi tukawa hatuna cha kusemea. Kibwana, umeshataja kikosi chako?
Surprise. Kuna watu baadhi surprise.
Tulishawafichua na Kunzuri Maganga.
Kia ananitajia mimi kichwa.
Kwa hiyo unaweza kuendelea.
Hebu mtaje mmoja tu. Mtaje mmoja tu.
Nimesikia amemtaja sijui Garibu, sijui anataja timu hiyo.
Kamwambia Dike ndo Garibu kamsajilia sijui nini. Nyinyi mna hela nyinyi?
Mbona kama wanatusemea?
Huyu. Wewe una hela kutoa wewe. Mtaje mchezaji mmoja.
Mimi nachoweza kuwathibitishia kwamba mdhamini wa klabu ya Yanga Bwana Ghalib Said Mohamed, yeye ni timu Kibwana Shomari, na vyote viwili atafadhili na atacheza,
Yaani timu kufadhili au kucheza. Unafanya mechi inakuwa ngumu. Nani anamkaba bosi?
Sasa wewe nisikize, wewe unatumia jina la mtu ndio ipo timu yangu.
na hiyo
Unafanya nini?
Nani anamkaba bosi?
Akili kweli.
ndo njia ninapomwambia kiufundi ndo vitu kama hivyo. Kwanza huwezi kumkaba bosi, kwa sababu tulipoingiza Twaha Kiduku sidhani kama kuna mtu anaweza kumkaba. Ukimkaba, ukimsumbua na kupiga ngumi, kwa hiyo watoto wakawa kimya kumkaba. Kwa hiyo na kwa Garibu tutatumia njia hiyo hiyo, lakini sio yeye tu, kuna wachezaji wengi ambao Kibwana atakuwa akiwataja katika peji yake ya Instagram kuonyesha kwamba hawa watakuwa ni timu Kibwana. Huyu ni wajina wangu. Tofauti ya mimi na yeye, mimi ni mrefu, yeye ni mfupi, lakini Hakunaga Kibwana.
Unageuka tena hapa ndugu yangu. Nimeshangaa vipi?
Lakini nataka niwahakikishie,
Bwana sikuelewi.
kocha kafika.
Kocha mwingine.
Kocha kafika.
Kazi imeisha.
Hivi na makocha wengi.
Kazi imeisha.
Kocha kafika.
Mganga wako muongo.
Kocha kafika. Kocha kafika.
Wamemchelewesha.
Mganga wake
Kocha njoo kae hapa.
Sogea huko.
Kocha njoo kae hapa.
kapteni anakaa kulia kwa kocha.
Kocha kaa hapa.
Kocha njoo kae hapa.
Safi. Wamekwisha.
Wamejita basi. Karibu.
Kocha kafika. Sasa kocha yeye ndio kiufundi anaweza akaeleza zaidi. Lakini ninachoweza kuwathibitishia
Anasema ile anasema.
Anashtakia kapteni wangu hapa.
kwamba hakunaga Kibwana ambaye ni bwege. Kibwana wote ni wabishi na siku zote wao huwa wanakuwa ndo washindi katika jambo lolote. Kocha.
Wanafundishana. Timu wachezaji na kocha wote futi 2.
Kocha.
Wewe nifunge nini hapa? Eti. Wachezaji kocha wote futi 2.
Umemaliza hapo hapo.
Kocha.
Yaani ukiwajumlisha wote hao wanamfikia ule kwa Dube.
Muulizeni yeye mrefu anaona nini kesho.
Kocha.
Umeona goli tatu kaka hapa.
Hapa Team Job wamejinadi sana, wameongea sana.
Ndio wamekwisha.
Sasa Kibwana akaniambia chukua mic hebu wajibu. Mimi nikawajibu. Nikawajibu kutokana na previous game ilivyokuwa. Wakati huo wewe wakati umenitumia message uko njiani, nikasema nisianze kuweka uhondo hapa. Nikusubiri kocha uanze kutamba na vitu vyako. Kocha umefika, sasa huu ndo wakati wako.
Kodi gereza
Mimi nadhani ongea Kiswahili kwa faida ya Watanzania wengine wote.
wamekwisha. Wamekwisha. Habari za mchana. Kwanza tuiane radhi na kuchelewa kidogo. Kuna vitu ambavyo kibinadamu huwezi kuvizuia.
Kaka mbali kaka.
Fortunately nilipata breakdown kaka na Kakijitonyama hapa dakika 7.
Breakdown ni kama gari bovu. Ndio Kiswahili chake.
Mpya. Mpya. Breakdown ni kwa kizungu. Ni ngumu sana Kiswahili.
Kwa breakdown maana yake gari jipya.
Kizungu kuleta Kiswahili ni shida kidogo. Si mmegundua kama tuna hiyo shida eh? Yani kizungu kuleta Kiswahili kuna shida kidogo. By the way, kwanza sisi binafsi kabla ya kuingia kwenye hayo masuala technical, sisi binafsi tunafurahi kuunga mkono vijana wenzetu kwa sababu wote tunautumikia mpira kwa namna tofauti. Wao wanacheza, sisi wengine ndio hivyo, bila kabobo usiku haiendi. Ukitoa kabobo pia ni marafiki zetu kwenye mitaa kawaida ambao wameamua pia kuwafikia marafiki wengine ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kufika hapo walipo, na wao wameona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwafikia na kuwafikia kwa faida. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwanza, mambo ambayo tulikuwa tunayaona kwenye television huko kwa wenzetu ughaibuni, lakini sasa hivi tunayaona nyumbani, na sio timu Jobu wala timu Kibwana peke yao na wape tabasamu. Kuna matamasha mengi ambayo yanafanyika, lengo likiwa ni kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tuna earn kutoka kwao, lakini nafikiri tunawajibika kwa kiasi kikubwa kurudisha kwao. Sasa nikizungumza, kwanza mnabidi mjue tarehe ya mechi imetoka kwetu. Tarehe ya mechi yalikuwa ni maelekezo maalum. Sisi tuna mashehe wakubwa, wenzetu wana waganga, tumezungumza nao, tumekubaliana. Pale alipo Faisal Salum Abdallah atacheza timu yangu mimi. Faisal Salum Abdallah Fei Toto tayari amesomewa na watoto Yasin 100 na Ayatul Kursiyu 1000. Hakuna kitu kinapita kwake. Ukimtoa Faisal Salum Abdallah kwenye timu yetu, kuna mtu anatembea kama mshale, anakimbia. Beki mmoja tu nimewahi kuona ameweza kumzuia, anaitwa Lusajo Mwaikenda, lakini Maxi Mpia Nzengeli anacheza kwetu. Tutakuwa naye hapo, alafu na beki ya kulia team captain Kibwana Shomari. Kulia sio shida, kushoto sio matatizo. Kokote unakotaka wewe acheze anafanya. Mimi kwa wachezaji hao watatu, kwa sababu najua nikigawa silaha zote hapa tutakuja kutafutana. Tutakuja kutafutana. Na tunachokwenda kukifanya, wanacheka lakini wanaogopa, wanajua. Wanacheka lakini wanaogopa. Sasa sisi hatutaki kuongea. Sisi tunachokijua ni kwamba tunayo timu nzuri kwanza ya kwenda kwenye huo mchezo, na tunao kila sababu ya kupata matokeo mazuri kwenye hiyo mechi. Tuna kila kitu ambacho kinatufanya tufurahi kwa pamoja kwenye mechi yenyewe kwa ujumla. Lakini kikubwa zaidi nafikiri ni wakazi wa Morogoro kwa mara nyingine tena Hawa wawili pamoja na kwamba Jobu ndo wa hivyo hivyo kachagua tu upande wa hivyo hivyo, lakini kwao ni Morogoro na amechagua kwamba kwenye kuirudisha jamii wanaanzia nyumbani, mcheza kwao anatunzwa. Sasa na sisi tuwatunze hawa wawili ambao wamechagua kuwa sehemu ya jamii yao kwa namna hiyo, kwa sababu ndo kazi yao na ndo kazi yetu, na ndo maana sisi pia tunawaunga mkono. Na tusisahau kwamba kila ambacho kinatokea kinatokea kwa sababu, na sababu yao kuu ni kuwapa tabasamu wale ambao tuna. Kijana wangu, una lolote unataka kuongeza? Sasa hiyo ukisema hivyo watakuwa waleti timu.
Waambie tu wamejitamba sana.
Bana, nilitaka nisiseme. Lakini Azizi na Faisal watacheza timu hii?
Hiyo PlayStation live.
Umenielewa? Kasema kwa Kifaransa, je vais la Faisal. Yaani na enjoy nitacheza na Faisal pale. Sasa jishikilie. Mimi nilitaka nisiseme. Nataka unione tu wa kawaida uje ujae nikupasue, lakini sasa ndio hivyo.
Ndio maana sisi hatukutaja mabeki wetu. Tuna akili.
Na hata sisi tumetaja viungo tu. Unajua hapo nyuma kuna nani hapo? Alishasaini. Safi. Ndio utaratibu tuliokuwa nao. Sisi tunafanya kazi as a team. Nafikiri kuna vitu hamjawahi kuviona kwangu nikiwa kocha. Na kuna vitu nimeongezewa na kocha Dabo. Kuna vitu Dabo kaniongezea, nitakuja navyo uwanjani. Technically vinaongea Kiingereza na Kifaransa tu, lakini lugha vinavyojua hivyo ni mpira. Kiswahili havijui. Tukutane uwanjani Jamhuri Morogoro. Safari hii, si mnakumbuka mwenzie nilimwambia yakawa kweli. Safari hii tutauana kweli.
Umsahau Jobe kocha.
Jobe ndo nani? Timu gani anacheza? Ni mchezaji wa Tanzania?
Tajiri jamwambia.
Is player from Tanzania? No. Captain kasema no. Team captain amesema hawezi kucheza timu hiyo.
No.
Technically nitakuwa naongozwa na material ya Dabo, lakini kamati yangu ya ufundi na mwalimu kocha Julio atakuwa ananiongezea. Ushanielewa? Ushanielewa eh?
Una surprise sana. Sasa ndio tatizo lako.
Na namuelewesha.
Mwache, unamchanganya sasa.
Captain, niseme vingine.
Vingine utaua.
Haya. I kill.
Unamchanganya.
Unawatisha, si umeona anavyoangalia?
I kill, I kill.
Unachanganya.
Wewe angalia, angalia, angalia.
Kipa yetu. Kipa yetu. Msheri yuko sawa sawa? Nilikuwa nauliza kama Msheri ana utimamu, lakini nimeambiwa subiri basi.
Shida kwa timu yao.
Nisikilize basi, subiri basi kwanza. Kaniambia kwamba Msheri kwa viwango alivyokuwa navyo labda huko anakocheza sasa hivi, lakini timu yetu huku kwenye hili shindano haja qualify kucheza. Kwa hiyo Msheri hayupo, ila kipa letu linaongoza kwa clean sheet, anadaka hadi matatizo. Tutakuwepo hapo. Patazungumzwa Morogoro pale. Sisi uwanjani tutauana. Tuliowadhamiria nje watapata raha na faida ambayo tulimeikusudia kwa ajili ya hili shindano. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi naomba niseme kwamba nasisitiza, nakumbusha, kapteni anakumbusha hapa kwamba Aziz Ki na Faisal wanacheza timu moja. Okay. Okay, yes. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hilo mimi jamani naomba niwashukuru kwa muda wenu, lakini niwaombe wale wote ambao watajaliwa kuwa maeneo ya karibu kufika uwanjani waje tuzungumze, waje tuonane. Kuna kupiga picha, kuna kucheza mechi hiyo, kuna kuwashangilia mastaa ambao tunawaona. Kuna watu mna timu zenu, tulikuwa tunategemea labda pengine mlikuwa mnategemea kuwaona baadhi ya wachezaji wakiwa wanacheza pamoja. Kwa mfano kama hii ya Faisal na Aziz Ki. Sijui mnanielewa. Mbona kaka ganda kweli? Umeelewa? Kwa mfano hii ya Faisal na Aziz Ki au ya Maxi na Faisal timu moja, Kibwana akiwa anacheza beki ya kulia chini huku juu yake yuko Maxi, alafu mbele kidogo pana Faisal Salum Abdallah, hapa pana Yaya Zaidi, hapa sijui pana Lianga, sijui mnaielewa, mnaiona hii timu. Kuna vitu fulani vinakuwa vinavutia. Kwa hiyo ni nafasi ya kuwaona wachezaji wakiwa wanacheza pamoja, ni nafasi ya kucheza pamoja, nafasi ya kutabasamu pamoja. Tukaribie uwanjani kwa ajili ya hiyo mechi. Sisi technically kwa Kizungu, technically kwa Kiswahili tuko tayari. Karibuni uwanjani.
Nimesema tumepata faraja sana kuona namna ambavyo mimi nimepata nafasi mmoja wa washiriki katika tamasha ya Tabasamu. Ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ni jambo linaloleta faraja kuona namna ambavyo Wachezaji wetu hawa wanarudisha kwa jamii. Wanapokwenda kuokoa mama zetu, wanapokwenda kuokoa watoto zetu, kwa namna moja au nyingine ni jambo ambalo linahitaji kuwapa sana support. Management zao zimeongea vizuri, makocha wameongea vizuri, lakini kama nimesikia kocha mmoja anapiga sana kelele. Unajua sisi Wandengereko na Wazaramo kwetu kuna minazi eh? Mkwezi akaenda kuangua nazi kule, kisikia anapiga kelele basi ujue anataka nini?
Usaidi sasa.
Anatakiwa kusaidiwa. Kocha wa timu Jobu kelele zimeanza, anahitaji nini? Msaada. Lakini nimhakikishie kapteni wangu hapa, sisi kama mashabiki tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Tunakwenda Morogoro kutoa support ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kazi yetu sisi kama mashabiki ni kwenda kutoa support. Technical bench nafikiri ametoka mwalimu mwenye taaluma kubwa, ana leseni B. Sio mwalimu wao mjanja mjanja. Si mwalimu wetu ana leseni B. Uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo niwaambie wana Morogoro, Kisugu Mikoi nitakuja mapema Morogoro. Tumejipanga, tuna kosta zetu tatu zinatoka Mbagala Mwanamtoti, tunakwenda Morogoro kwenda kutoa support, na namna ambavyo tulijipanga naamini tunakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini niwaombe sana wana Morogoro, hili jambo ni kubwa mno, tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyochukulia. Vijana hawa au wachezaji hawa wamekaa kufikiria kuona namna ambavyo wanakwenda kuisaidia nini jamii. Wameona nafasi walizokuwa nazo, wana haki na wana sababu na wao kurudisha kwa nini? Kwa jamii. Waandishi wa habari, tuwaunge mkono, tuwe mabalozi wazuri kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kulitangaza hili tamasha kwa maana ya Tabasamu, kwenda kuokoa mama na mtoto.
Taja kikosi chako, mbona malizi? Taja kikosi.
Mimi sio mwalimu, mimi mshabiki. Nitaingilia taaluma za watu? Njoo wewe usiojitambua. Wewe vipi? Wewe tulia kwa zamu, sio nimeanza.
Ushaanza.
Wewe mimi nitaje mchezaji, mimi mwalimu? Mwalimu katoka hapo mwenye leseni B. Kasema mbele hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna mwamba nani? Faisal Salum, Feitoto. Afu winga kwa utataja wewe sasa taaluma hiyo.
Na Jobe, winga Jobe.
Lakini kikubwa niwaambie tu, hata mashirika, makampuni tuna sababu ya kujitokeza kuwaunga mkono vijana. Na hii inatufundisha vingi sana watu wa mpira. Tusiishie tu kwenye mpira, na sisi tupate nafasi kwenda kusaidia nini? Jamii. Lakini sisi timu Kibwana tumepata baraka kutoka kwa chifu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza hii mechi tukiwa kwenye mikono salama. Na ndio maana ukiangalia kushoto kwangu kuna mtu hapa moyo unapiga. Brother, unapotajiwa Aziz Ki, Max Nzengeli atokea kulia. Eh bwana, mbona inachelewa tarehe hizi? Au sifute vute karibu. Kocha hapa, wewe tulia, wewe si kocha bwana, niachie mimi kazi yangu. Mbona kocha unachoachwa? Mimi nimekwambia ni mapema hapa. Ukisikia mkwezi anapiga kelele anahitaji nini? Msaada. Alafu kocha wao kajisifu, sisi bwana tumesoma Cuba. Hivi Cuba kaenda kusoma mtu mmoja, amekwenda kusoma wengi? Tumekwenda kusoma wengi, si ndio? Kuna ile pasi ya kizamani, tangulia na kukuta, katangulizwa mbele. Akaingia kwenye 18, Hashimu akaja akafanyaje? Kwa hiyo niwashukuru sana management ya Tabasamu kwa kuona namna ambavyo kuna haja ya kuandaa hili nani shindano na kuweza kunipa mimi nafasi kuwa mmoja wa mabalozi, na niwahakikishie nitakuwa balozi wa kweli na nitajitolea kwa nguvu zangu zote kwa jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunawaambia ndugu zetu wakupeni support. Mmefanya jambo kubwa sana. Mungu aendelee sana kuwapa moyo. Mungu aendelee sana kuwalinda. Hili jambo kwa tafakuri unaweza kuliona ni jambo dogo, lakini ni jambo kubwa. Wanakwenda kuokoa watoto wangapi hawa? Wanakwenda kuokoa kina mama wangapi hawa? Nani asiyojua utamu wa mama? Nani asiyejua utamu wa mtoto? Yupo? Kama hawa vijana wamejitolea kuona namna wanakwenda kuokoa, sisi tuwape support. Niwashukuru sana, asante sana.
Au usiende unaenda.
Ndugu waandishi wa habari na ndugu waratibu wa jambo cha wangu Kisugu, naamini itifaki imezingatiwa. Tuna kijana wangu Kibwana na kijana wangu Dickson. Kwa kipekee ni lazima nitoe shukrani. Ukisoma vizuri katika nchi nyingi za Kiafrika wanaamini wao kama kuendelea kwa kitu au furaha kwa watu wanaangalia GDP.
Naanza kuongopa sasa.
Lakini ukiangalia safu za milima Himalaya karibu ya nchi ya Tibet kuna nchi inaitwa Taban. Hawa wanapima furaha na tabasamu, kwa kitaalamu tunaita GNH. Waandishi mkasome mkapate hayo maarifa.
Kwenye wajui
Kisugu hawezi kujua haya mambo ya kisomi. Unajua unapozungumza kisomi ni lazima afahamu. Sasa vijana wameamua kutengeneza tabasamu kwa watoto wa maskini wa nchi hii. Wameamua kutengeneza furaha kwa Watanzania asilimia kubwa ambao wamesema kuanzia sasa vifo vya mama na mtoto vianze kupungua. Na mimi kama balozi timu ya klabu bingwa, ukiangalia iko kikosi cha ndugu yangu Dickson, so Yanga, kikosi cha Dickson, anazungumza kikosi cha klabu bingwa barani Afrika. Ukisikia kuna mtu anaitwa Mfalme Prince Dube, ukiacha Disemba mara mwisho ndio alikuwa ni top scorer goli 8, mpaka sasa hivi hajacheza. Yaani ana hamu na mpira. Hilo lichezaji liko katika timu ya klabu bingwa, timu ya Dickson. Ukiambiwa pembeni unazungumza mchezaji bora kwa sasa barani Afrika, Pacome Zouzoua anatoka team Dickson. Ukisema the best player sasa hivi kwa mujibu wa CAF unazungumzia Pacome. Hiyo mtu, huyo mwamba, hilo jitu iko timu Job. Jiulize sasa ndugu yako Kibwana, timu yako ina nani ambao wakumbana, ambao unamuona kabisa una Pacome ni nani ambaye atamzuia?
Atukutajiini mnataka mkaroge.
Afrika nzima yote, Afrika nzima yote, hakuna yoyote ambaye alijaribu kumkaba. Bingwa wa Afrika national, hakuna beki yoyote ambaye ameweza kumkaba. Ligi hii Afrika hii ni nani atamkaba? Utamleta mchezaji gani?
Kwenye mpira kuna kukabana bwana wewe.
Sikiliza, sikiliza. Sasa huyo mwamba yuko Yanga Afrika.
Watu wanakabana simu huko bwana wewe. Wale watu wanaenda kuzuiana.
Huyo mwamba yupo katika timu ya Dickson. Lakini vile vile lazima tuambie watu wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla. Mechi hii manake inaenda kuwasaidia hao watu, lakini vile vile inaenda kuunganisha kama taifa. Vijana wameamua kuchukua muda wao, kutoa maarifa yao pamoja na kuratibu hayo mambo kwa ajili tu ya kusaidia hii taifa. Kwa tunazungumza na mashirika ya kiserikali, mashirika binafsi, ni muda mwafaka kutumia iko kidogo ambacho mmezalisha kwa ajili ya kuunga mkono hawa vijana ambao wanaenda kuwasaidia watoto wa maskini wa nchi hii. Mimi kama balozi nakuhakikishia, yani Dickson, usiwe na hofu. Yani mimi tangu kuungwa kwangu sijawahi kuchagua timu ambayo inafungwa au inakosa ubingwa tangu kuungwa kwangu. Yani mimi sina tabia. Kuna mdudu anaitwa nzi. Kuna mdudu anaitwa nzi. Nzi ana tabia mbili. Kuna mtu anaitwa nzi ana tabia mbili. Tabia yake moja kuu.
Chini
Kuna mtu anaitwa nzi ana tabia zake mbili. Mbona Kisugu usemi?
hapa. So niseme yani hapa panapuliza na kupoteza.
Sikiliza. Huu Kisugu naona sasa anaanza kuniwekea madawa.
Kaka hao niachie mimi. Hawa mimi nao hawatoki.
Kweli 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 mdengeleko. Sasa kuna mdudu anaitwa nzi ana tabia mbili. Nzi tabia yake kuu moja, ukiweka chakula, ukiweka kitu kibaya, nzi anaenda kwenye kitu kibaya, anaacha kitu kizuri. Kama unabisha hapo ukafanye majaribio, nenda hapo kuna ofisi kuu, nenda hapo weka chakula, weka kitu kingine, Huyo ndo tabia za Kisugu za nzi. Yaani yeye kaumbwa kushabikia vitu vibaya. Mimi nimeumbwa kushabikia vitu vizuri. Na anajua. Sasa ni lazima tuwashukuru ambao watu wamefanya kazi kubwa kuliko tote. Tuwazungumza Mama pamoja na Azam TV na Aya ambao ni makampuni ambayo wametuweta nguvu. Lakini nataka nikwambie jezi namba 17 Mwamba Lusaka. Tunazungumza mfungaji bora mashindano ya klabu bingwa mpaka sasa hivi. Chama yuko Team Dickson.
Mitapeni, si hatutaji watu. Tutakutana pale kwenye picha ya mitamio.
Shukrani wa Tanzania na shukrani waandishi wa habari.
Eh bana, kabla sijamaliza mimi nitaomba.
Nini? Atulia. Wewe ushaongea.
Kwani wamekata kule mitambo?
Atulia, tulia. Tulia.
So hakuna cha kutulia na mimi nataka nimalize.
Sikiliza, tuanze hapa hapa.
Hakuna cha
Sikiliza, tuanze hapa hapa hadi hapa.
Wewe unaambia kitu.
Tulia.
Nitakumaliza ujue.
Tuanze hapa hapa.
Nitakumaliza ujue. Nitakumaliza ujue.
Tuanze hapa hapa.
Nitakumaliza ujue.
Tuanze hapa hapa.
Nitakumaliza ujue.
Tuanze hapa hapa.
Nitakumaliza ujue.
Tuanze hapa hapa jana.
Nitakumaliza ujue. Eh bana, Shomari nasema hivi, wewe sikiliza usipate shida. Hawa masawa kwa babu niachie mimi. Yaani nyinyi mkija Morogoro mnafungwa lazima. Mtake mtafungwa, msitake mtafungwa. Iwe usiku mtafungwa, iwe mchana nyinyi mtafungwa.
Ni haya ya kijamii. Na mtaelewa kwamba mimi niko unique sana, huwa napenda kufanya vitu tofauti na watu wengine, umenielewa? Kwa hiyo Wape Tabasamu tangu msimu wa kwanza, wanangu hawa kina Jobu wameanzisha na mimi nilikuwepo, tulifanya matangazo mbalimbali kwa ajili ya kupromoti na ni kitu kikubwa, so sijawahi kuwaacha, lakini nilikuwa nawaza nifanye kitu gani ambacho wao wataona mimi natoa mchango mkubwa, si tu kwenda pale, umeelewa? Kwa hiyo nikawafanyia surprise, nikatengeneza huo wimbo, na mnajua nyimbo zangu zinadumu. Mkiangalia hata wimbo wa Yanga Champions Anthem utadumu, lakini kuna wimbo wa Taifa Stars, kuna wimbo wa Twiga Stars, ni nyimbo ambazo everlasting songs. So hata Wape Tabasamu ni everlasting song. Labda kama watakuwa wanabadilisha kauli mbiu, basi nitakuwa na edit kila mwaka, kwa sababu ninayo home studio, so naweza kufanya kitu chochote. Na kitu kingine ni kwamba nawaambia hapa ili wajue kwamba huu wimbo nawakabidhi wao. Kwa hiyo hata mapato yote yatakayokuwa yanapatikana, na natamani ndio iwe inachangia pia hiyo Wape Tabasamu. So kwa hiyo nitawakabidhi wimbo na natamani wafungue site kwa ajili ya kuweka huo wimbo, au kama itakuja kutokea nafanya wimbo mwingine, basi hayo mapato yanayopatikana basi yawe yanachangia kwenye hilo swala. So yeah, kwa hiyo tusikie kidogo hiyo Wape Tabasamu angalau.
Wamechoka, hawaoni mbele wala nyuma, hawaelewi kutakuchaje, kutakuchaje. Ni nani atayewapa tabasamu kama sio mimi na wewe? Chochote utachopata ukibarikiwa, sio mbaya kagawe. Wengine wanapata maradhi, wanazalia njiani kwa kukosa mahitaji. Tutokomeze hizi hatari hatari, tupunguze hatari kwenye afya ya uzazi. Oh, hakuna aliyezaliwa akiwa anapenda shida. Hakuna aliyezaliwa akiwa anapenda tabu. Smile changes everything. Tabasamu, wow, tabasamu tu tu, tabasamu ni muhimu. Wape tabasamu, wape tabasamu, tabasamu. Oh, mama na mwana, hakuna vifo tena.
Is everything.
Yeah. So wimbo ni huo, nafikiri nitawakabidhi na wataweka kwenye hiyo site na utakuwa unasaidia. Mimi niwashukuru sana na nawatakia jambo jema, lakini mimi ni timu Kibwana, timu Jobu. Mimi ni timu Jobu.
Sasa hivi watu wote wanawakimbia.
Tulia, mimi ni timu Jobu lakini natamani kuhama kwa sababu mimi ni football player mzuri lakini waga sipati nafasi. Kwa hiyo na mpinzani wangu mkubwa ni Kibwana, natakaga nimuoneshe.
Mimi nafikiri wazo la kuhama ni zuri.
Natakaga nimuoneshe. Kwa hiyo
Wazo la kuhamia huko ni zuri kwa sababu wote mkiwa futi mbili mbili wote inasaidia hiyo kwa shona.
naama. Asanteni sana ise.